Ute wa ovulation ni ute ambao unatoka kwa mwanamke baada ya yai kupevuka. Ute huu hutoka kwa wingi na kawaida unakuwa kama wa yai na hauna rangi yoyote, ila unakuwa unavutika. Ute huu huzalishwa na tezi zilizopo kwenye kuta za uke, kuta za kizazi na kuta za mirija ya fallopian tube. Kazi ya ute huu ni kuhakikisha mbegu zinaogelea vizuri kwenda kurutubisha yai ili mwanamke aweze kushika ujauzito. Tukirejea kwenye swali kwamba mirija ikiziba, je, ute unaweza kutoka au hauwezi kutoka? Mirija ikiziba inaweza ikaathiri ute kuweza kutoka kwa sababu mirija inaziba kutokana na matatizo mbalimbali kwenye mfumo wa kizazi. Mfano, mirija inaweza ikaziba kwa sababu ya maambukizi kwenye mfumo wa uzazi. Mirija inaweza ikaziba kwa sababu ya uwepo wa changamoto ya hormone imbalance, na mirija inaweza ikaziba kwa sababu aidha kuna ugonjwa wa endometriosis au matatizo ya uvimbe maji kwenye mifuko ya mayai au uvimbe kwenye kizazi. Hizi changamoto zote zinazopelekea mirija kuziba zinaweza zikasababisha uzalishaji wa ute kuweza kuwa duni. Kwa hiyo unaweza ukawa mayai yako yamepevuka, lakini ule ute ukaweza kuzalishwa kwa kiwango kidogo au usiweze kuzalishwa kwa sababu kama kuna changamoto yoyote kwenye mfumo wa uzazi, aidha ni changamoto ya homoni, maambukizi kwenye mirija, kwenye kizazi au kwenye uke, au kukawepo na changamoto yoyote kama endometriosis. Na hizi ni changamoto zinazotokea pale ambapo ute huu unazalishwa. Kwa hiyo hizi changamoto zinaweza kupelekea ute usiweze kutokea kama mirija imeziba. Kama mirija imeziba, ute huu utaweza kuukosa au unaweza ukaupata ila usiweze kushika ujauzito mpaka pale ambapo mfumo wa uzazi utakuwa vizuri. Na jinsi ya kuweza kusafisha mirija ili kuweza kushika ujauzito haraka ni rahisi. Usiende hospitali kwamba utazibuliwa mirija, kwa sababu unatakiwa kuhakikisha chanzo kilichopelekea mirija kuziba kiweze kuondolewa. Kama ni maambukizi yaweze kutibiwa, kama ni hormone imbalance lazima uweze kubalance homoni zako, kama kuna uvimbe lazima uvimbe utibiwe, kama kuna makovu kwenye mirija yaweze kutolewa, yaweze kuondolewa. Sasa hivi vitu vinafanyika vipi? Ni kupitia kutumia tiba ya CPE Naturaceuticals na Collagen Omega Supreme ili kuweza kuzibua mirija yako na kutibu changamoto au visababishi vyote vinavyopelekea mirija kuziba. Utaipataje? Wasiliana na Okoa Mwili Naturaceuticals kwa ajili ya kuweza kupata tiba hizi. Follow account yetu na tuma neno niunge kwenda WhatsApp kwa namba inayoonekana kwenye maelezo na inayopita hapa chini.